Wahenga waliwahi kusema lisemwalo lipo na kama halipo basi huenda linakuja. Usemi huu unaanza kutimia sasa baada ya tetesi kuanza kujitokeza juu ya kufutwa kazi kwa kocha mkuu wa klabu ya Azam FC Hans van der Pluijm. Hii si habari kubwa sana, bali ni pressure ambayo kwa sasa imeanza kuingia wananchi Dar es Salaam Yanga African, kwa maana ya mashabiki wa Yanga. Hii inatokana na kwamba kuwepo na tetesi mtaani kwamba huenda kocha wa Yanga Mwinyi Zahera Chief akaenda kujiunga na wanasukari matajiri wa jiji Azam FC. Tunakumbuka kwamba siku ya tarehe 23 jioni uongozi wa Azam FC ulitangaza rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba umeachana na kocha wake Hans van der Pluijm pamoja na kocha msaidizi Juma Mwambusi. Kupitia ukurasa huo Azam FC waliandika, uongozi wa klabu ya Azam FC ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati umetangaza kuachana na kocha mkuu wa timu hiyo Hans van der Pluijm baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Azam FC imefikia makubaliano ya kuachana na Mholanzi huyo sambamba na msaidizi wake Juma Mwambusi kutokana na kutokuridhishwa na matokeo ya hivi karibuni kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ni TPL. Bodi ya kurugenzi ya timu hiyo sambamba na uongozi mzima unashukuru mchango wa makocha hao waliotumikia Azam FC kwa kipindi chote cha huduma hiyo ndani ya timu hiyo na wanatakia kila la heri katika maisha yao mapya ya soka. Kutokana na mabadiliko hayo ya haraka, kwa sasa benchi la ufundi la Azam FC litasimamiwa kwa muda na makocha wa timu za vijana, yani meneja mstaafu Abdul Mingange ambaye ni kiongozi wa timu ya U20 na Idi Nasolo Cheche wa timu ya vijana chini ya miaka 17. Aidha, kwa sasa uongozi wa timu hiyo upo kwenye mchakato wa kutafuta kocha atakayerithi mikoba ya Pluijm, na mara zote zitakapokamilika taarifa itatolewa. Asante kwa kila kitu, waliandika Azam FC kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram unaosomeka kama Azam FC Official. Baada ya Azam FC kutangaza kuachana kocha wake Hans van der Pluijm, taarifa zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa wachambuzi mbalimbali akiwemo Shaffih Dauda, kina Musa Mwakisu, Babu Cheche, bila kusahau Priska Kishamba. Watu wakasema rapap, Hans anatoka anaingia Zahera. Swali, je, Yanga watakubali kumwacha Zahera au ikoje? Ukizingatia Azam FC wana maslahi makubwa zaidi kwa makocha tofauti na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa imeonekana kuyumbayumba na kutokufahamu kipi wanaweza kufanya. Sasa swali ndi kubwa, je, Chief Mwinyi Zahera atajiunga na Lambalamba au la? Kwenye mitandao kumekuwa na mengi yanayozungumzwa, ni pamoja na clip ya video iliyosambaa leo kutokea pale Mtwara ambayo inaonyesha juu ya swala zima la kocha Mwinyi Zahera akikana kufanya mazungumzo na Azam FC. Japo ni kawaida kwa timu hizi Kurwa na Doto Tanzania kukana, zungumzia Simba na Yanga, kukana kuhusika kwenye matukio kadhaa, lakini baadaye mambo haya hujidhihirisha. Mfano Simba, taarifa ziliwahi kutolewa na mwandishi wa habari na mtangazaji Saleh Ali kwamba kocha wa Simba hana maelewano mazuri na kocha msaidizi Masudi Juma Irambona, lakini Simba walikanusha, na Haji Manara msemaji wa Simba aliwahi kumhoji Masudi Juma na Masudi akasema hana tatizo lolote na Simba, lakini miezi kadhaa baadaye Simba wakavunja mkataba na kocha Masudi Juma Irambona. Kuna moja kati ya wadau wakubwa sana na wa masuala ya michezo Tanzania anaitwa Boaz Mwakasege, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha lilipo tatizo la Azam FC na tamaa zao za kwa makocha waliofanikiwa kwenye timu za Kurwa na Doto. Boaz Mwakasege anasema, nikumbushe kidogo kuhusu maisha ya soka ya kocha Hans van der Pluijm kabla ya kutamaniwa na kutolewa macho na timu kubwa ikiwemo Azam FC. Kocha Hans alikuwa tishio kwa timu nyingi kubwa katika msimu wa VPL 2017-2018 hadi katika timu ya Singida United, ndipo Azam FC walipotamani kufanya naye kazi baada ya msimu huo kumalizika. Zaidi, kocha Hans aliweza kutengeneza timu ya Singida kwa muda mfupi kwa kutumia staili ya mfumo wake wa kuhama na wachezaji wake aliowajua wale na kuchukua wachezaji walikuwa bora katika timu waliokuwepo. Miongoni mwa wachezaji alioweza kuwachukua kocha Hans na kuisuka Singida United ni Tafadzwa Coutinho, Shafii Kibatambuzi, Mudathiri Haya Bas, Deus Kaseke, Daniel Yanga na wengineo. Ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao walisumbua timu nyingi kwa msimu huo wa VPL 2017-2018. Baada ya msimu kumalizika, kocha Hans aliondoka Singida na kujiunga na mabingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC. Vile vile aliweza kuwashawishi baadhi ya wachezaji akiwemo Mudathir Yahya, Tafadzwa Coutinho, Daniel Yanga kuungana na kutengeneza na kusuka kikosi kali zaidi kwa upande wa Azam FC. Tunaweza kusema Plani za mzee zimefeli na kugonga mwamba. Hans ni miongoni mwa kocha bora na timu kwenye uwezo mkubwa. Naamini kufukuzwa kwa makubaliano ya kimkataba. Naamini kwamba Hans amefukuzwa kwa makubaliano ya kimkataba. Tupilia mbali figisu za hapa na pale kwa timu yenye ubora na upatikanaji wa kila kitu na aina facilities na matokeo mabaya mfululizo. Shida huwa ni kocha na benchi la ufundi kwa jinsi tunavyoamini, ila Azam FC wanahitaji kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi kama ilivyo kwa Simba Sports Club. Haya yanaendelea nchini Tanzania. Swali, je, kocha Mwinyi Zahera atawatema Yanga na kujiunga na Azam FC? Mashabiki wa Yanga, pressure inapanda, pressure inashuka. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kupata habari mpya ambazo daima tunakuwekea hapa, ambazo zinakuja kwa mtindo wa simulizi. Usikose siku chache zijazo kuanza kusikiliza simulizi zetu nzuri na za kusisimua.